Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mateso, aibu, upweke visibadili msimamo wako mpaka mwisho. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninamweka msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wa chaneli hii mikononi mwako. Bwana, ukaachilie neema na ushindi wa kusonga mbele ili akuone wewe katika viwango vikubwa vya kiimani. Bwana, ukitembea na yeye katika nyakati hizi za mwisho ambazo ni nyakati za hatari. Mungu wetu na Baba yetu, kaendelee kuonekana na kuwafunika watazamaji wote wa chaneli hii. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtumishi wa Bwana unayetufuatilia kwa mara ya kwanza, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Kaputa Geoffrey, Geoffrey Martin Kaputa. Mtumishi wa Mungu nayemtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Uamsho Tanzania. Tunapatikana Mbinga mjini na maeneo mengine ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huo ambao kichwa cha somo: mateso, aibu, upweke visibadili msimamo wako mpaka mwisho wa safari yako, mpaka uione mbingu. Katika nyakati hizi ambazo zinaitwa nyakati za hatari sana, nyakati za hatari kuliko nyakati walizowahi kuishi kina Paulo, nyakati walizowahi kuishi kina Petro, wakina Yakobo na manabii wengine na mitume wengine wa Yesu ambao unawasoma kwenye Biblia. Paulo mwenyewe anatabiri ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Acha nikusomee fungu hili alafu tutaendelea. Anasema katika Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu wenyewe, wenye kiburi, wenye kutukana. Hizo ufahamu neno hili, nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Na hizo nyakati zilizotabiriwa ndio hizi nyakati ambazo tunaishi, ambazo ni nyakati za hatari. Sasa nyakati za hatari zinahitaji waamini hatari, zinahitaji watu hatari, watu wanaotisha pia kwa upande wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni nyakati ambazo bila kuwa mtu hatari hautaweza kuvuka katika nyakati hizi. Nyakati ambazo mpinga Kristo anapambana sana kuwachapa watumishi wa kweli wa Mungu. Anaachilia fimbo kwa watumishi wa kweli wa Mungu ili wakate tamaa na warudi nyuma. Na watumishi wengi wa kweli wa Mungu wanaohubiri kweli ya Mungu wanakabiliwa na vitisho na mapambano makali dhidi ya ufalme wa giza, kwa sababu ufalme wa giza huwapendi hao. Na ndio maana utaona anapambana sana. Kwanza anapambana sana kuzuia watu wasimunge mkono, kuzuia watu wasitoe sadaka zao, wasiwe pamoja naye. Yani atapambana, Waswahili wanasema in and out, atapambana naye. Lakini utaona watumishi ambao wanahubiri bla bla, maneno hapa na pale, watakuwa na utele wa maisha. Watu watawafollow, watawafuatilia hivi na vile, watakuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu anajua wanamvunia yeye matunda. Lakini wewe uaminie popote pale ulipo, dhiki, makwazo, aibu, upweke visibadili msimamo wako unaokaacha uthabiti wa injili ya kweli ukarudi nyuma. Kaza mpaka mwisho. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Maana yake nini? Lolote litakalo kupata, ikiwa ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu, lipokee. Songa mbele wala usikate tamaa. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa 13, maandiko yanatuonesha kwa bali ya watangulizi wetu wa imani. Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani Wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Tusiache njia hii mpaka mwisho. Hii njia ni njia iliyosongwa sana. Biblia inatupa tafsiri ya njia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 13 na 14. Maandiko yanasema njia hii ni nyembamba mno. Ni nyembamba mno, lakini licha wembamba wake imesongwa sana. Ingekuwa nyembamba haijasongwa, watu wangeipita, lakini pamoja na wembamba imesongwa sana. Inasema katika kitabu cha Mathayo 7 kuanzia ule mstari wa 13, angalia anachokisema. Acha nikuonyeshe jambo hapa. Ninatia moyo watakatifu wa Bwana wanaopitia changamoto kokote kule waliko duniani, wasonge mbele, wasikate tamaa. Katika Mathayo 7:13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesongwa iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sikiliza, kuiona ni wachache. Those who find are very few. Waionao hiyo njia ni wachache sana. Maana yake ni njia ambayo si ya mtelezo, lakini njia pana wengi wanaenda. Njia pana yako makanisa ambao huhitaji kuhubiri injili, kama ambavyo unaona tunahubiri injili mtaani, jamani jamani, tena wakati mwingine asiokoke hata mtu, tena wakati mwingine sikuunge mkono hata mtu, tena wakati mwingine wakusonye na kukusonya, na hata kanisani wasije. Lakini yako makanisa hawana haja ya kuhubiri, hawana haja ya kushuhudia, lakini mtu akija hata kama ni mgeni atafikia kwenye kijiji chako, anauliza kanisa fulani liko wapi? Liko wapi? Ataenda tu. Kwa sababu hawana muda wa kuhubiri na hawana haja, na watu wanaenda. Njia pana ina watu wengi na watu wengi wanaifuata. Njia pana haina masharti, hakuna cha vaa kiutakatifu, si tembea kiutakatifu, we twende tu, twende vivyo tunavyotaka, we na mke wa pili twende, wewe mzinzi mlevi twende, ila kunywa usilewe nini, yani vitu hata ya makanisa mengi ya kilokole twende tu, wewe ingia, bali toa fungu la 10, twende kanisani. Unaishi hivyo hivyo, twende, usiogope, hakuna mkamilifu, wote ni wenye dhambi, twende tu, kwani twende tu, twende tu, twende tu. Haya makanisa mengi yakipendwa naye tu akipendwa leo na yamekuwa kama dini, twendeni humo humo, yamekuwa ni dini tu. Ndugu yangu, hawa mitume Biblia inasema wakafa wasijazipokea, hawa watu watangulizi wetu wa imani wakafa wasijazipokea zile nini? Zile ahadi. Lakini ninachotaka kuambia, manake hadi wanakufa kuna ahadi walikuwa wanasubiria zitimie kwenye macho yao, hazikutimia. Lakini pamoja na hayo hawakukata tamaa, mpaka wanakufa hawajaziona zile ahadi, hawakurudi nyuma. Sasa usirudi nyuma kwa kuwa kuna vitu unavitegemea Mungu akutendee au vipate kwa Mungu. Sasa unavikosa kwa sababu ya changamoto za maisha za hapa na pale, unageuka na kuacha imani na kurudi nyuma. Usirudi nyuma. Pengine unaweza ukawa unaamini, ukaanza kupata shida na masumbufu mengi kupitia imani ulionayo, hadi watu wakakuchukia, hadi watu wakakutenga. Usirudi nyuma. Angalia watangulizi wetu wa imani katika hichi kitabu, tukiendelea mstari wa 14, maana wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Ni watu ambao hawakuwa na hofu, yani wangelitamani kukumbuka Misri waliotoka au nchi waliotoka, wangelirudi Misri, wangelirejea, wangelitamani raha ya kule walikokuwa, wangerejea. Kama ukianza tu kukumbuka kwa bali ya maisha ya zamani, maisha ya dhambi, maisha yaliyokuwa unaishi ya kupiga dili, ya kufanya nini, na kuambia wokovu hautaendelea nao. Lakini ukisahau, ukaacha kufikiria wale warembo waliokuwa unatembea nao, wale wanaume wale waliokuwa wanakununulia nyama choma, wale watu waliokuwa na twende baby, twende beach, twende, ukaacha kuwafikiria hao, nataka nikwambia hautarejea nyuma. Lakini ukianza kufikiria wale warembo, ukaanza kufikiria wale wanaume, zile starehe, zile fedha, mali, utarudi nyuma. Lakini hawa hawakurudi nyuma. Kwa nini? Utaanza kufikiria tulivyo tunakaa na mume wangu, tulikuwa tunapiga story, mbona wokovu unaniletea changamoto? Mbona sasa sizungumzi na mume wangu? Mbona sasa hizi mume wangu anijali? Ina maana wokovu umeniletea shida. Ukianza kuwaza hivyo, maana yake utarejea nini? Utarejea nyuma. Ukiendelea mstari wa 32, Katika hiyo Ibrania 11:32 maandiko yanatuambia, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na habari na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Umeona, zima nguvu za moto. Anaeleza waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi wageni, wanawake walipokea wafu wao, walifufuliwa, wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo, ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika, katika milima, katika mapango, katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi. Hawakufanya nini? Hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Angalia sasa, waliteswa, walifungwa, walijaribiwa, waliumizwa vibaya mpaka mwisho wa maisha yao. Wengine wasipokee zile ahadi, lakini waliendelea. Walikuwa wakizunguka zunguka, watu ambao dunia haikustahili kuwa nao, walitafutwa. Kama ambavyo utaona watu wenye misimamo, wenye haki, watenda haki, wanaohubiri kweli, wanaosimama, wanatafutwa. Wanatafutwa. Ni watu ambao unakuta wengine hata maisha yao yako hatarini kwa sababu ya namna wanavyotafutwa. Yaani Biblia inasema hawakupata faraja yoyote mpaka mwisho wa maisha yao. Watu wa kweli mara nyingine, ndio maana nakwambia upweke usikuondoe kwenye kusudi. Mara nyingine watu wa kweli watakosa hata na kuwaunga mkono. Maisha ya upweke, watakosa faraja, familia zitawapa faraja, waume hawatawapa faraja, wake zao hawatawapa faraja. Hakutakuwa na faraja yoyote utakayoipata. Hawakupata faraja yoyote mpaka mwisho wa maisha yao. Can you imagine? Hakuna faraja walioipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Komaa mpaka dakika ya mwisho. Unatakiwa kukomaa mpaka dakika ya mwisho. Watu wajue kuwa wako vijana, wako wamama, watu wajue kuwa wako watu waliojitoa kwa ajili ya neno la Mungu na kujitenga na dunia. Kujitenga nini? Kujitenga na dunia mpaka mwisho wa maisha yao. Kama vile ambavyo wale watu walijitenga na dunia. Biblia inasema watu ambao dunia haikustahili kuwa nao. Sasa mara nyingine tunageuzwa na watu tunaokuwa nao. Watu wengi wanageuzwa na watu wanaokuwa nao kwa sababu ya misimamo yao. Wewe umeamini kuanzia leo hichi na hichi hatushirikiani, hichi na hichi hatufanyi hivi. Kuanzia leo mimi na wewe tusizungumze. Wewe ni mke wangu, si nimekuoa. Ukitaka kuamini kuanzia leo sikutaki kwenye nyumba yangu. Otherwise uache wokovu. Niwahi kupata hiyo kesi. Nakutana na mama mmoja amemwamini Kristo, mume akasema tuachane, akasema potelea mbali. Na bibi nasema mume akiondoka kwa sababu ya imani yako mke afungiki. Kuna watu wanatishana, tumeoana mpaka kifo. Tumeoana mpaka kifo afu hutaki imani, hutaki wokovu. Paulo alisema pale, acha nikwambie, kuna watu wanasingizia, wanawapoteza watu kwenye imani, wanawatoa watu kwenye imani kwa kuharibia eti wasiende na imani kwa sababu hautaolewa wewe, hautaolewa. Sikiliza. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Kwa maana yule mme asiamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiamini hutakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo watoto wenu. Okay. Acha nianze mstari wa 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Hapo Paulo alitoa ushauri. Sio Bwana aliyesema kwamba kama kuna mtu asiamini na mmoja naamini, wote wanakubali kukaa wote, anakubali hataki kutoka. Paulo anashauri kwamba wakae wote. Anasema wakae wote, asimwache. Kwa nini? Watoto wanatakaswa. Watoto wanatakaswa. Anasema mmeo anaweza katakaswa kupitia mkewe na mkewe anaweza katakaswa kupitia mmewe, yani kupitia ile bondi. Mmoja akiwa katika imani anaweza akamtakasa mwenzake kupitia maombi na kumwombea na huruma za Bwana zikamjia, naye Mungu akamrehemu mtu huyo.
Na mwanamke ambaye ana mme asiamini na mme huyo anakubali kukaa naye, asimwache mmewe. Mstari wa 14, kwa maana yule mme asiamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiamini hutakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Mstari wa 15, lakini yule asiamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mme au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Sasa kama amani haipo, hakuna amani, afu limwanao sema ukiendelea na wokovu mimi tuachane. Sasa unakomaa, una tai shingoni, unasema jamani, itakuwaje sasa kiniacha mimi sintaolewa tena, jamani ngoja niache wokovu. Wewe acha utoto, acha utoto. Bibi nasema afungiki. Wewe anataka kuondoka, ambie ondoka, kwa sababu siwezi nikamwacha Yesu kwa ajili yako. Na wewe kile kifungo, Bibi nasema haufungiki tena, hautakuwa nacho kifungo, unaweza ukaolewa. Angalia kifungo nayosema. Sasa tunaanza kung'ang'ania alijitu alitaki uokoke, alitaka kumpende Yesu, alitaka kuendelee kwenye Yesu. Nasema jamani, nakomana ndoa yangu kwa sababu ya tamaa zako za mwili. Unajua taishi na nani sasa? Ni bora nimwache Yesu nije na mwana. Bibi nasema huyo mtu mume au mtu mke hafungiki, ila tumeitwa katika amani. Sasa hataki amani, anataka uache wokovu, eti tuishi na lenyewe. Nasema lenyewe ili ujue lugha ninayoitumia kwamba kuna majitu yametumika kwa ajili ya kuwapoteza watu kwenye njia ya wokovu, kuwaondoa watu kwenye njia ya wokovu, kwamba watu wasimjue Mungu, watu wasiamini. Kwa linasingizia kwa kigezo cha ndoa kwamba ndoa hii wewe usiondoke, ni mimi na wewe. Hakuna kitu kama hicho. Huyo mme au mke afungiki kwa sababu ya imani. Umemwamini Yesu, asiamini anasema mimi tuachane, nataka kuondoka. Mwacha aondoke. Nasema hivi, mwacha aondoke. Bibi nasema haufungiki. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi mazingira yanabadilisha watu kwenye imani. Kwa hiyo mazingira yasibadili mtazamo wako. Marafiki wasikubadilishe, wewe ndio wabadilishe. Ndugu wasikubadilishe, wewe ndio wabadilishe. Usikubali mtu akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali mtu akubadilishe. Usikubali kabisa.